Haya basi, karibu sasa rasmi tuanze kipindi. Ni kwamba tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Hali ya anga imekuwa mbaya, mazingira mabovu kwa sababu ya ukataji wa miti na viwango vya joto vikipanda sana. Hii imetatiza mazoezi ya wachezaji na kulemaza juhudi za kukuza vipaji haswa nchini Kenya. Ndio maana kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOCK, ambayo ni kamati ya Olimpiki hapa nchini ikiongozwa na Paul Tergat, bingwa wa zamani na mshikilizi wa zamani wa rekodi katika mbio za marathon, imejumuisha shughuli moja ya mpango wa LEA ambao ni kukuza mazingira na vilevile kupanda miti kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo vinapata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi na kuishi vizuri. Ni juhudi ambazo zimeanzisha wakati mashindano ya Olimpiki mjini Paris, Ufaransa, yanaangazia sana utunzaji wa mazingira ili kuboresha viwango vya joto na viwango vya hali ya hewa katika dunia nzima. Taarifa hii nimekuandalia nikwambie, nikikueleza ni kwa nini wachezaji wanashirikishwa kwenye shughuli ya kutunza mazingira. Ulimwengu unapambana na mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo inaathiri kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Athari za mabadiliko hayo pia zinashuhudiwa katika tasnia ya michezo, huku vipaji vikilemazwa, hali ambayo inawasukuma wanamichezo kuchangia kwenye vita vyenyewe. Ulimwengu ukiadhimisha siku ya michezo, wadau walishiriki kwenye mpango wa upanzi wa miti.
Sustainability programs towards conservation, which is very key in our lives as athletes, because environment, when we conserve the nature, it's going to even further help the future generation in sports.
It's a very important initiative. Personally, as a sportsman, playing under absurd temperatures is very tricky. So having such a initiative to at least control the temperatures, it's way, way beneficial for us as athletes and help us perform better when we step into the pitch.
Paul Kibii Tergat, mshikilizi wa zamani wa rekodi ya marathon, amepigwa na butwaa na namna leo eneo la Ngong limeathirika. Milima hii ya kaunti ya Kajiado lilikuwa eneo lake la mazoezi enzi yake.
I think from where, even when where we are standing here today, we could see the effects of deforestation. You see there is a huge gullies around here. Unlike, because I remember those days I used to train around this place, there's a lot of cover.
Akiwa rais wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOCK, anaongoza wachezaji wa kila nui kwa upanzi wa miti. Ni matumaini yake kwamba msitu wa Ngong utauisha tena.
Most important thing is, I said, the huge impact, a long-term impact, is for us not maybe to keep up, but to make sure that at every level, both as a group or as an individual, wherever environment that you are in, make sure that you plant a tree. And it's going to bring huge, huge changes and impact within our environment and also within the country.
Mpango wa LEA unaongozwa na NOCK unalenga kutumia michezo kupanda miche milioni 1 kati ya mwaka 2024 na mwaka 2028, michezo ikiwa kiunganishi kikubwa cha dunia.
A lot of people are focusing on the Olympics and they're focusing on what our great athletes will be able to do. But even beyond the Olympic story, there is the conservation of nature, which is what we all draw from, which is what we all benefit from. We've chosen this day to be able to launch our program, which will be the vehicle through which will bring together all the sports fraternity as the leaders in terms of sports for climate change. We want to be able to sustain, we want to be able to protect, we want to be able to do each and every action which will be able to help us to conserve our environment.
As you all know that one of the ways in which we can tackle the challenge of climate change is through planting trees and increasing our forest cover in the country. We at Stockholm Environment Institute have been carrying out studies in terms of air pollution in the country and also in terms of changes in climate. And we see that we see a big problem in terms of increasing air pollution levels. We also see that from the scientific assessment, Africa is the continent in the world that is warming the most. So tree planting becomes a very important initiative in terms of addressing both the challenge of air pollution, but also the challenge of climate change.
Planting trees ensures that we start that journey and take action to protect the environment. But more than that, in starting that action to ensure that we Call on all the different stakeholders to join in these actions, because it takes more than one institution, more than one activity as a once-off to protect our environment.
Iwapo mpango huu wa LEA na utunzaji wa mazingira utafanikiwa, taifa la Kenya litaimarisha idadi ya vipaji na mabingwa wa kesho.
Every athlete starts somewhere. So if we put our heads together and take action, take each and every initiative such as this very important, it will assist us greatly, despite you being an under 20, under 15, as long as you're a sports person and taking such kinds of initiative, it's very, very crucial for you as an athlete, at least to get a better environment to play, train, and participate in.
In Africa, in Kenya specifically, we are known for different sports prowess, including our athletes. And in doing so, they speak to a bigger public than all of us do as experts. And what does that mean? It means that they can effect change in speaking to a bigger population and bigger group of people.
Wacha kutoroka umbwa nawe, tunakuona.
But more than that, they can also be example in leading to ensure that they're taking action to limit, for example, waste, pollution, to ensure that we are also taking action that contribute to less climate change emissions.
Juhudi za utunzaji wa mazingira za NOCK zitafanikiwa tu iwapo kila asasi itashirikishwa.
I might be doing taekwondo, but I'm a fan of athletics, so we go watch athletics. So I believe sports, it's a unifying factor, and sports has population, it has numbers, and it's an industry. It's a very huge industry in the world. I believe if we unite together, we can really change the universe.
Most importantly, we want to turn all our sports areas into green spaces. We'll do that through institutions, by encouraging schools, by encouraging universities, to start with that. Simple mechanism, simple template is when children join Form 1. Everyone plants a tree. By the time they finish Form 4, they'll have left a big tree. When they join in Standard 1, same project. Once they learn that, like most of the things we learned we are in school, they'll be able to follow it up in life.
Mpango wa LEA umeanzishwa wakati mashindano ya Olimpiki mwaka 2024 yanakaribia. Kauli mbiu ya mashindano hayo mjini Paris ni utunzaji wa mazingira kwa kutumia michezo. Jeff Mogire, KTN News, kutoka Kona Baridi, kaunti ya Kajiado. Ni matumaini yetu kwamba